Ni Jumatano nzuri tena tunakutana kwenye News Basement ya Clouds Media kwenye YouTube.
Yep. Sehemu moja nzuri sana ya kukutana na story nyingi sana.
Uko poa lakini?
Niko vizuri sana, sijui kwako.
Mimi pia niko poa, lakini pia Dodoma pale naona mambo yanaendelea kwa mazuri.
Yeah. Of course.
Jana tuliona nguo ya kwanza ya wabunge wateule waliapishwa jana, lakini leo pia nguo imeendelea.
Na yeah, baadhi ya wabunge wameapishwa siku ya leo. Ni wengi tu wale wa kipindi cha nyuma, tumeona wapya pia wamekula viapo vyao leo.
Sana.
Tumemwona January Makamba, tumemwona
Tumemwona mama yetu nani Odo Umi
Odo kutoka Tanga.
kutoka Tanga.
Yeah. Na wengine wengi tu ambao wameonyesha nia na malengo kwamba katika msimu huu watachapa kazi kama ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasema tuchape kazi. So kwa sababu wao watachapa kazi, sie tunachapa kazi, basi tuchape kazi pamoja kwenye News Basement.
Kabisa kabisa. Huyu ndio yule mjumbe Tei na mimi naitwa Ziza.
Mimi
Tuna break kidogo, tutakaporejea ni Home Sweet Home.
TZ.
Tunaanzia nyumbani Tanzania. Inaweza najua leo utakuwa unawaza like oh, tutaanzia kanda ya ziwa sio ni nini.
Tanzania, yeah. Yeah, tunaanzia wapi? Wapi?
Leo hatuanzii kanda ya ziwa.
Leo tunaanzia wapi? Tunaanzia wapi leo?
Leo tuanzie hapo jirani tu Morogoro.
Ah, Morogoro.
Ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Bwana Wilbrod Mutafungwa amesema tarehe 5 mwezi huu wa 11 mwaka 2020 dawati la jinsia polisi Morogoro walipokea kesi na kwenda kumshikilia mwalimu wa taaluma wa shule ya msingi Montfort anaitwa Eneza Anderson mwenye miaka 27 na anashikiliwa kwa kosa la kumlawiti mwanafunzi wa darasa la 5.
Anderson. What?
Baada ya kufanyiwa uchunguzi wa kina siku ya jana, ndio kamanda Mutafungwa alitoa ufafanuzi kwa waandishi wa habari na alisema baada ya mwanafunzi huyo kuhojiwa na polisi, alisema ni kweli mwalimu wake huyo amekuwa anamwingilia kimwili mara kwa mara na amekuwa anafanya hivyo maeneo ya ofisini na chooni wakati wanafunzi wenzake wanapokuwa darasani.
Oh. Mungu wangu. Mungu wangu. Mungu wangu.
Mtuhumiwa mwalimu Eneza naye alipoulizwa naye alikiri kumwingilia mwanafunzi huyo kimwili na zaidi ya mara 5. Tena tukamsikilize kamanda Wilbrod Mutafungwa wakati anatolea ufafanuzi swala hilo. Lakini kuna taarifa ya kusikitisha Tei, kuna ripoti ya madaktari imetoka kwenye story hii na imeonekana kumbe mtoto huyu ameingiliwa pia kinyume na maumbile zaidi ya mara moja, which is too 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 bad.
Ah! Bad.
Kamanda, karibu kwenye News Basement.
Kwamba katika shule ya msingi ya Montfort ambayo iko katika mtaa wa Kola B kuna mwalimu ambaye amekuwa na tabia ya kumwingilia mwanafunzi wake kinyume na maumbile, mwanafunzi wa kike, lakini pia amekuwa akimbaka. Baada ya kupata taarifa hizo, mara moja askari wetu wa upelelezi kupitia dawati la ukatili wa makosa ya kijinsia kwa wanawake na watoto, mara moja walifika katika shule hiyo kufuatia hizo taarifa na kuweza kumpata mwanafunzi huyo ambaye ilisemekana amekuwa akifanyiwa vitendo hivyo na mwalimu wake. Mwanafunzi huyo ambaye umri wake ni miaka 10 na ni mkazi wa Kihonda. Baada ya kumpata mwanafunzi huyo, tuliweza kubaini kwamba anasoma darasa la 5 katika hiyo shule, na jina la mwanafunzi huyo tunalihifadhi kwa sababu za kimaadili na kwa sababu za kiuchunguzi. Na baada ya kumhoji mwanafunzi huyo ambaye kimsingi ni mtoto mdogo, alikubali kufanyiwa vitendo hivyo na mwalimu wake. Aliweza kumtaja mwalimu na aliweza kusimulia namna ambavyo alikuwa akifanyiwa tukio hilo la kikatili.
Tei, nadhani tutakuwa umemsikia kamanda
Yeah, ni habari mbaya sana kiukweli, inasikitisha, inasononesha. Kama ambavyo wazazi huwa tunaamini walimu, tunawaachia watoto wetu masaa mengi, ni walezi, alafu wanafanya vitu vya ajabu kama hivyo, kiukweli inasikitisha. Sasa tunashindwa uelewe muamini nani Ziza, kwa sababu mtaani mtu unamuogopa, mwalimu pia wa kumuogopa, yani tunaogopa karibia kila siku.
sana.
Wapi tuweke watoto wetu sehemu ambayo itakuwa sehemu salama? Kwa sababu mwalimu anafundisha kule, mimi nipo kazini kama hivi saizi, I don't know kinachokuwa kinaendelea huko kati ya mwanafunzi na mwalimu. Sasa kama mwalimu anafikia hatua hiyo, kuna wanawake wengi kwa bahati mbaya duniani, hata takwimu zinaonyesha wanawake ni wengi kuliko wanaume by the way.
Yaani
Kafeli yote hayo kufanya mwalimu kutafuta mwanamke yoyote huko, kaona isitoshe ende kwa mtoto. Kwa mtoto mdogo unaona nini? Yani unaona nini kinakutamanisha? Yani unaona nini cha
mimi nikifika kwenye story kama hizi huwa sipendi kuzungumza sana, lakini naamini yuko kwenye mikono anaostahili kuwepo.
inasikitisha sana. Yeah, kwa sababu kesi ipo, yeah, kesi imefika huko. Ngoja kwanza Sheria ifuate mkondo wake. Kiukweli mimi nalaani vikali na News Basement nalaani vikali kabisa matukio na matendo kama hayo. Si matendo salama na si matendo ya kiungwana katika jamii yetu. Yanatakiwa kukemewa vikali sana sana sana, na hatua dhidi ya watu wanaofanya vitu kama hivi zichukuliwe haraka.
Zichukuliwe na ziwe kali.
Yes, labda inaweza ikaleta funzo kidogo.
Sawa. Tuangalie pia Dodoma. Siku ya jana ndio Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai alikuwa anaapishwa kwa ajili ya kulitumikia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Mbali na Spika Ndugai, pia wabunge nao ndio walikuwa wanaapishwa kama tulivyosema.
Wanaapishwa siku ya jana. Yes.
Sasa bunge la safari hii limeonekana kuwa na wasanii wengi na tunajua wasanii wanatakiwa kujifunza kuhusu nidhamu ya bunge. Je, Spika Ndugai amejipangaje katika kuwakaribisha wabunge wapya ambao ni wasanii? Karibu sana Mheshimiwa Spika.
Hapana, ni utaratibu ni ule wa jumla tu wa viongozi. Masharti ya maadili ya viongozi wa umma yana apply kwa wote, kwa hiyo hakuna masharti ya wasanii peke yake, hapana. Wajue tu kwamba wao ni viongozi, lakini wanajamii hawakatazwi kabisa kuendeleza sanaa zao na talenti zao hizo tunazihitaji hata hapa bungeni penyewe. Ni kwamba kwa kuwa wao wana majimbo, wana shida za kawaida za wapiga kura, lakini wao wana jimbo la pili ambalo ni jimbo la wasanii wenzao, kuhakikisha kwamba basi wanawasilisha ipasavyo shida na matatizo ya wasanii ambayo tumekuwa tukisikia ni mengi, yapate kusikika. Kama ni ya mabadiliko ya sheria tuweze kufanya hivyo, kama ni sheria mpya basi ziweze kutungwa. Kwa kweli ni fursa muhimu sana kwa wasanii wa Tanzania. Kumbuka wasanii ni wengi sana nchini, ni wengi sana kwa sababu hakuna kijiji nchi hii ambacho hakina wasanii kadhaa. Yaani kijiji, kata, hata vitongoji vina wasanii wa kila nyanja. Ni industry kubwa, na mwaka jana kwenye bajeti ya mwaka jana tulisomewa kwamba hiyo ilikuwa ni sekta inayokuwa kwa haraka kuliko sekta yoyote ya uchumi hapa Tanzania, sekta ya usanii.
Spika mwenyewe ni mzoefu, mimi napenda kwanza ni mzoefu, kwa hiyo yeah.
Na amesema kila kijiji kina msanii, vipaji vyao vinahitajika.
Kwa kweli jambo zuri sana. Hakuna atakaye. Bunge lililopita pia lilikuwa lina wasanii. Kulikuwa kuna Sugu, kulikuwa kuna Professor J, you know.
Yes. Professor J.
Kwa hiyo aliweza kumudu nao, alikuwa anaenda nao. Kuna time akisimama Sugu ulikuwa unaona anaongea kama ana rap ile, au Professor akiwa anawasilisha jambo anaongea kama ana rap. Yes, this time tuna Mwana FA na wengine ambao huenda na wengine ambao labda vipaji vyao hatuvijui, haviko wazi moja kwa moja, ila ni wana vipaji hivyo.
Tuna Keisha.
Atawamudu, ni mzoefu, anajua. Yaani kuna namna anaweza kucheza nao, kwa hiyo sina wasiwasi naye kwa kweli.
Kabisa kabisa. Kwa Tanzania leo kiukweli tusiwe na story nyingi sana, ilikuwa ni hizo mbili tu. Twende tuka break kidogo.
Bado tuendelee kuwa hapa. Yeah, kwa sababu tunaendelea kula viapo.
Ehe, tuka break kidogo, tutakaporejea tutakuja kuendelea na wewe hapa hapa kwenye News Basement ya Clouds Media.
Baki hapo.
Tumerudi tena, lakini asante kwamba unaendelea kuchukua nafasi yako na time yako na kututazama, lakini vile vile kusubscribe YouTube channel ya Clouds Media kwenye YouTube, unatisha kinoma noma.
Vizuri kabisa. Yes. Yes. You're the best, huwa napenda kuambia hivyo, yani you're the best over there.
Yes.
Unajua kinge kidogo kinge. Mambo bwana.
Sasa hivi ni zamu ya kuelekea huko Msumbiji.
Msumbiji, sio Marekani.
Hapana, Msumbiji.
Okay, Msu. Msu.
Huko Msumbiji kwenye kijiji cha Nanjaba usiku wa kuamkia Ijumaa kuna tukio la kusikitisha la kutisha limetokea. Kituo cha habari Msumbiji News Agency kimesema kuna kundi la wapiganaji liliingia kwenye kijiji hicho na kuwakusanya watu na kuwapeleka kwenye uwanja wa kuchezea soka. Kilichofuata, waliwakata vichwa na miili yao walikata vipande vipande.
Mungu wangu. Msumbiji mwanzo.
Serikali ya Msumbiji imeomba usaidizi wa kimataifa ili kukabiliana na mashambulizi ya wanamgambo hao, na wamekiri ya kwamba wanajeshi hao wanahitaji mafunzo maalum.
Kwa ajili wanajeshi wao wanahitaji mafunzo maalum kwa ajili ya kukabiliana na hao watu wanaofanya vitendo vya kihalifu hivyo.
Wanajeshi wao ya.
Matukio kama ni ya kinyama sana katika hii dunia. Unajua imefika time dunia Mwenyezi Mungu aliweka iwe ni sehemu salama ya sisi kuishi. Lakini imefika time dunia si sehemu salama tena kuishi kwa sababu mbili. Tunaogopana wenyewe kwa wenyewe. Hata dunia inatuogopa. Yaani wenyewe kwa wenyewe wanadamu tunaogopana kwa sababu tunauana kama hivyo matendo ya kinyama. Lakini pia tunaharibu mazingira, kwa dunia inatuogopa, tunaiharibu yenyewe. Kwa hiyo si tena sehemu salama ya kuishi duniani kwa vitendo kama hivyo.
Kuna nyimbo moja wanasema hii dunia sio mbaya ila walimwengu ndo wabaya.
Binadamu na walimwengu ndo wabaya. Ya, na ukilijua kwamba dunia tunapita, utabadilika. Ya, kwa sababu ukijua wote tunapita, yani wewe uniue mimi kwa kunikatakata na utakufa.
Sababu hakuna ambaye atabakia kwenye dunia, ni mimi, Ziza, wewe au Gens Kisanga ambaye yuko nyuma ya kamera, tutakufa.
Kabisa.
Kwa hiyo ukijua hivyo utaacha kuonea, utaacha kuwa na roho mbaya, utaacha kuwa katili, yaani utaacha mambo yote ya ajabu ajabu na utaendelea kumtumainia Mwenyezi Mungu wako kwa namna yako wewe. Lakini huu ukatili sidhani kama unatakiwa, na Umoja wa Kimataifa ukifanya tukio lake, amini, ukiamua ukishirikiana nao kwa ajili ya kutokomeza hii kitu itakuwa nzuri. Unajua ni majirani zetu Msumbiji, kwa njia ya Mtwara ni jirani sana yani pale, lakini mimi naamini sana katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vya Tanzania, na Mwenyezi Mungu azidi kutukinga wote tuliopo haya mambo.
Kabisa. Atuepushe na haya. Na kwa story ya Msumbiji leo kiukweli sitamani kuendelea.
Ya inakata mzuka kuendelea kupiga story.
Yes, sasa ni kuache uendelee upande wako pia.
Ya upande wangu mimi kuna vingi vya kuweza kushare, but soon tutarudi hapa kwa ajili ya kukuletea story sasa za kiburudani na michezo upande wangu.
Hii ni News Basement ya Clouds Media.
Yep.
Upande wangu tuliona ma story tofauti kutoka Morogoro, lakini vile vile Dodoma, tukaenda zetu pale Msumbiji, lakini sasa hivi ni wasaa wa Tei naye pia kutupeleka viwanjani na kwenye maburudani.
Ya tumeanza Moro, tumekuja Msumbiji. Ya huko tuone kuna matukio gani ambayo yanaendelea.
Yes.
Nimeona kwenye jana tulizungumza kuhusiana na Nandy, kumbe alifanya hata nanili, alifanya hiyo birthday party, alivyo na roho mbaya yule mwanamke, hakuna aliyemwalika, kaalika watu wake ndio wajua yeye.
Hey! La rohoni.
Haya, nimelitoa hapa, so mbaya, lakini ya sasa kwa sababu watu kama kina Nandy
Pwa! Nandy, sina cha kukutetea dada, kwa sababu at least mimi ningekuwepo ningejua ninakuteteaje.
ya kwa sababu watu ya ungesema nini, kwa sababu na undugu wetu wote tulionao ameamua kutuacha, na yeye tunamweka pembeni, tunaenda kwa kina Msuva.
Sikutetei.
Msuva unamfahamu? Msuva vizuri kabisa.
Simon Msuva.
Bwana. Sasa nyote imeng'aa kwa Tanzania, winga wa timu ya taifa Simon Msuva. Yeye alikuwa anacheza kwenye timu inaitwa Difaa El Jadida na amesaini kwenye klabu mpya ya Wydad Casablanca.
We.
Unajua, na when we talking about Wydad Casablanca, hii hapa kutoka Morocco ni moja kati ya timu kubwa sana, sio tu Afrika, hata duniani. Kwa hiyo yupo katika klabu moja kubwa sana sana sana, ni kitu kikubwa sana kwake, na amesaini mkataba wa miaka 4 kutoka Morocco hapo.
Okay. Wow. Very nice.
Na hii ni bahati ya kipekee kwa sababu klabu aliyoenda kusaini kama nilivyokuambia ni kubwa mno. Kwa hiyo tutamtazama kwenye upande wa mkwanja, kuna mabadiliko, hata pia kwenye level tu ya kiuchezaji ni kitu kingine sana. Kwa hiyo na inazidi kufungua mianya na inafungua njia kwa wachezaji wengine, unajua Ziza, kwa sababu vilabu vikubwa kama hivi vinaanza kujiuliza Msuva atakavyozidi kufanya vizuri Wydad pale, wataanza kuangalia anatoka wapi, anatoka Tanzania.
Sana. Anatoka wapi? Yes.
Tanzania kuna ligi gani, kuna game gani, kuna yani wataanza kufuatilia, though Morocco wanafahamu kwamba Tanzania kuna nini, ili wataanza kufuatilia kwa ukaribu, kwa sababu itakuwa wataanza kujiuliza, imemtoa Msuva, kuna mtu anaitwa Samatta.
Zaidi.
Kwa hiyo inaanza kuona hawa watu wanaanza kutoka toka, kwa hiyo kidogo nchi yetu inazidi kwenda inaenda zidi kwenda vizuri zaidi.
Yes.
Na tulivyokuwa tunazungumzia masuala ya nchi tunabakia pale pale, na siku ya Ijumaa itakuwa tarehe 13 Ziza. Taifa Stars watakuwa wanacheza mechi ya kufudhu kwenye michuano ya AFCON. Hii itakuwa ni dhidi ya Tunisia na tunaenda kuanzia kule kule kwao Tunisia, na timu ishasafiri.
Okay.
Kwa hiyo fanya mazoezi kwa sawa
Tunaombea kila la heri.
timu yetu.
Yes, tuombe kila la heri.
Mimi nowadays nimeamua kufanya kitu kimoja. Ukiona mkononi navaa vidude vyenye rangi ya Tanzania hizi kacha kwa ajili ya upendo mkubwa nilionao kwa timu yangu na nchi yangu. Nitaendelea kuvaa hivi ya mpaka huko siku zisizojulikana. Kwa hiyo kwa kila ukiniona nitakuwa hata nikivaa kacha nyingine huku itakuwepo. Naongeza na nyingine huku nitakuwa viwili, yani Tanzania Tanzania na kacha nyingine na saa vitakuwa vinaendelea. Yeah, kwa sababu naipenda nchi yangu.
Sawa, haina shida.
Nadhani leo kwa sababu ni Jumatano, ni katikati ya wiki hivi, ngoja na sisi tuishie katikati hapa hapa. Yani stories zisiwe chache zisiwe nyingi, yani katikati hapa panatosha.
Iwe kati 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 kati.
Yeah, mi hiyo inanitosha kwa leo.
So, alright, asante sana mjumbe, nakushukuru sana.
Mwenzangu Bakari.
Nimeamua tu kulitoa ile jina la Bakari kwa sababu sio wewe.
Bakari aliiba gari, kaiba na simu, kampa simu mke wake ambao kaiba simu ilikuwa kwenye gari, kakamatwa mpenzi wake Bakari.
Alright. Asante sana kwa kutazama News Basement.
Asitufanyie hivyo. Yep.
Asante sana kwa Haugens Kisanga, a man behind camera.
Ya kamera na kila kitu tunachokiona hapa.
Yes, lakini vile vile Raisa Mtitu anakuwa anahakikisha kwamba mambo yanakuwa fresh pia.
Masuala ya script nini nini zinatufikia vizuri kabisa ya.
Yes. Nikushukuru pia wewe, lakini na anayetazama, lakini tuendelea pia kuwapongeza sana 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 wabunge wote ambao wameendelea kupata kiapo chao, na tuwaambie kabisa kwamba wananchi wanawategemea sana na wanategemea vitu vingi vizuri na vikubwa kabisa kutoka kwenu, lakini
Mimi. Yeah. Yeah, tunawatuma mkafanya zile kazi. Kwa ya wakati unamalizia Tutaanza safari ya kutembelea majimbo, majimboni kwa wabunge, au unaonaje?
Ehe, yeah.
Tuanze na jimbo gani? Tutaanza jimbo moja baada ya lingine. Tutaanza Bumbuli, alafu tutaendelea na majimbo mengine. Kama utachagua wewe pia unaweza ukaacha comment yako hapo, tuanze wapi? Unataka tuanze jimbo gani kutembea kama News Basement kwa ajili ya kwenda kupiga story na wananchi? Unataka vitu gani kwa wawakilishi wao? Mimi nime propose kwamba tuanzie Bumbuli na tunatoka kule tunakuja huku na kutawanyika Tanzania nzima. Kwa hiyo kama News Basement, ngoja tukae chini kama kamati tutaweka sawa. Si vizuri kabisa.
Sawa kabisa. Bumbuli ni jimbo la January Makamba, right?
General Makamba. Lakini pia kama unataka kutangaza na sisi hapa, very simple, unaweza kufika Clouds Media na ukasema mimi nataka News Basement pale, niwe napiga nao story, niweze kuwadhamini, niweze kufanya kitu kizuri. Tunakukaribisha pia, milango iko wazi at any time, karibu uwekeze hapa. Biashara, matangazo na matangazo si ndo haya?
Asanteni sana. Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Twende Bumbuli.
Sawa.